Sio nyingi, ile moja, ile moja.
Moja ya jana nahisi ndo hiyo.
No.
Nilienda shuleni kwa mtoto wangu St. Patrick Goodluck, yule mrefu mrefu aliyenizidi, yuko form 4, tukaitwa wazazi wa form 4 na form 2, ni kikao. Haleluya. Basi tukaanza kikao, wakawa wamesema jamani, mzazi mmoja tufungulie kwa maombi. Nikaona watu wameangaliana, mimi nikasimama nikamwambia tusimame kwa kumheshimu Mungu. Nikapiga sala nikamaliza, tukakaa. Basi baadaye akachaguliwa, wakasema sasa kikao kitafungua, tumeshafungua kwa maombi, tunaanza na kumchagua kiongozi wa bodi ya wazazi. Basi ndo yaani wakatamka tu yule yule mama mtumishi yule yule aliyeomba.
Ametenda maajabu nami siwezi kueleza, wezi kueleza.
Siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu.
Ngoja nikwambie, hivi kutoka nyumbani kwenda kuwa mwenyekiti wa bodi, we mama wewe, au mlikuwa mmepigiana simu?
Hapana, kwa kweli, kwa sababu sijawahi kuhudhuria kikao kwenye ile shule.
Kwa hiyo kutoka sebuleni chumbani moja kwa moja Ikulu. Mbona watu wamenuna? Hii nayo ni cheo, hii nayo ni cheo. Kwa hiyo sasa kazi kwako na bodi.
Amina, ilikuwa ni kazi ngumu kweli, nilitaka kukataa lakini ikashindikana, kwa sababu walitupigia kura tukiwa wawili, inamisheni vichwa, yaani zote zikaniangukia, nikasema Mungu wangu.
Ngoja kwanza, ukamwangusha mzee wa watu.
Ndio.
Unajua kwanza yeye anielezi, nilikuwa na kiredio changu nimekiweka pembeni. Nilikuwa na nani yangu, kamera yangu, video nini, ilikuwa inaniletea moja kwa moja. Iko hapa. Walienda na huyu msichana wake. Sana maana niwaambia, mama hawezi kuongea kashatekwa. Yeye ndio mwenyekiti wa bodi. Nikasema ainuliwe Mungu wetu leo.
Ainuliwe Bwana wa mabwana.
Hallelujah.
Yesu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa ajili ya nafasi ambayo niliomba kwa ajili ya mtoto wangu, naye Mungu amenipa. Mungu, mtumishi, Mungu akubariki. Mwanao yuko shuleni na mwanao amepokea vizuri. Asante sana.
Amina.
Maisha ya Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa.
Amen. Amen.
Ninamshukuru Mungu sana sana kwa sababu ya madhabahu hii imenitendea mengi kwenye familia yangu. Kwanza kabisa kuna binti ambaye alikuwa ameolewa kupitia maombi haya, ameolewa huko Moshi, akaenda kukutana na matatizo mengi, amejifungua watoto kama wawili, wakawa wamefariki wote. Lakini nikafanya juu chini, nikampata huyo binti, nikamleta mahali hapa. Sasa hii ni mzazi. Ninamshukuru Mungu sana.
Yesu kanisa.
Amen.
Yesu mtumishi.
Amen.
Namshukuru Mungu nimechaguliwa kuwa kiongozi wa chakula.
Taratibu basi na wewe. Hebu rudia tena. Nataka ili ikolee.
Namshukuru Mungu nimechaguliwa kuwa kiongozi wa chakula.
Wau sehemu nyeti hivyo. Hivi jamani, mko wapi nyewe kanisa? Unapewa kuwa waziri wa chakula. Pigieni huyu mtoto makofi, Bwana amemuinua.
Namshukuru Mungu kwamba nimekuwa wa kwanza kwenye mtihani.
Yaani kuchaguliwa na kuwa wa kwanza. Hii ni nini? Watoto wa hapa ni vichwa ye.
Maisha ya Yesu.
Amen. Na ninaenda kutuliza watoto wote wanaotoroka shule.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Naenda kutuliza watoto wote wasiotulia katika jina la Yesu Kristo. Neno la leo naenda kuwatuliza, hata kama wako wapi, wako nchi za mbali, naenda kuwatuliza. Ehe.
Maisha ya Yesu.
Amina.
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Nilikuja Jumapili siku ya kubatizwa. Nilikuwa na matatizo mengi sana. Vidonda vya tumbo, kiuno kuumwa,
Hebu sikia. Hebu sikia. Vidonda vya tumbo, kiuno kuuma.
kiuno, kazi ya raha ya kazi nilikuwa sina. Nilikuwa kazini nasongamana kama mtu asiyekuwa na kitu. Namshukuru siku ile nilipobatizwa mto Jordan, maradhi yangu yote niliacha hapa, nikapona kila kitu. Na siku hiyo hiyo niliota usiku niko na mke wangu, nikawa nimeinuka, kuna mtu amevaa nguo nyeupe na kaniki nyeusi anamwagia dawa, nikainuka nikaanza kumpiga na panga. Sikutegemea lile panga lilitokea wapi. Nikaanza kupambana naye, alikuwa mwanamke. Baadaye akanyang'anya ile panga, kumfuata pembeni, akageuka mwanaume bouncer, nikaanza kupigana naye, hatimaye akakimbia. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ubatizo huo.
Sema fire!
Yesu mtumishi, maisha ya Yesu kanisa.
Amina. Amen.
Mimi namshukuru Mungu, ilikuwa siku ya Jumatatu nimetoka kazini, nikaanza tu kuosha vyombo hapo, ghafla nasikia kichwa kinanigonga mpaka naishiwa nguvu.
Mama njoo, mama njoo, mama njoo, mama mtumishi.
Baada ya muda nimekaa nimelegea, siwezi kunyenyuka, siwezi kufanya chochote, nikaacha vyombo pale. Binti alipokuja akaniambia, mama vipi? Nikamwambia naumwa kichwa sana. Una shida gani? Nikamwambia sina shida, ila kichwa kinaniuma sana, naishiwa na nguvu. Akaniambia nimpigie mtumishi, nikamwambia ndio. Baada ya muda mtumishi tu binti akapiga simu, mtumishi alipopokea tu akaniambia hiyo roho ya mauti inayokufuatilia na iamuru ikuachie sasa. Ndani ya dakika 2 tu nimepona kabisa na nikaenda kuoga, sina tena tatizo. Namshukuru Mungu kwa
Kamata fire! Sema fire! Ende.
Maisha ya kanisa, maisha Yesu mtumishi.
Amen. Amen.
Mimi namshukuru Mungu kwa hii nyumba aliyonitendea Mungu kwa kujenga nyumba.
Ngoja kidogo, taratibu. Yaani mtu mdogo mdogo hivi hata ndevu hana anajenga nyumba.
Amina.
Nyumba ya rumu ngapi?
Chumba nne.
Chumba.